Naam, na tuendelee sasa na taarifa zetu ambapo kama njia mojawapo ya kudhibiti mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike pamoja na kuweza kuimarisha elimu ya mtoto msichana, shirika moja lisilokuwa la kiserikali liliwapa wanafunzi wa shule ya upili ya St. Peter's Ojaamong kule Teso Kusini baiskeli za kisasa ili kuweza kuwafanikisha kufika nyumbani na shuleni mapema na ili kuweza kuepuka masuala mengine ambayo hutokea barabarani, kama anavyotuarifu mwandishi wetu wa Busia Robert Malala.
Kwa muda mrefu, kaunti ya Busia imejulikana kwa visa vya mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi wa kike, hali ambayo inatokana na waathiriwa kudanganywa wanapotafuta mbinu za kusafiri kisha kuathirika kielimu. Kulingana na baadhi ya wazazi katika shule ya upili ya St. Peter's Ojaamong, eneo bunge la Teso Kusini, wanafunzi wengi hutoka kwenye familia maskini, huku wasichana wakijikuta katika mtego wa mimba za mapema kwa kuomba msaada wa kubebwa ili kufika shuleni kwa wakati.
Hakika ni changamoto nyingi huwa tunaona wasichana wanapitia. Saa zingine wanafika nyumbani usiku, saa zingine wanaamka kama wamechelewa, wanakimbia kufika shuleni wamechoka. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana kwa hili shirika ambalo msaada yenye Helen amefanya kuletea wanafunzi hapa ili wakuwe na bidii ya masomo.
Kwa mfano kuna watoto wengine wanatoka karibu kilomita kama 5, 6, na ni kuamka wanaamka usiku sana. Wakiamka usiku kama siku kama saa 11 ni iko changamoto sana katika njiani. Kuna wakora katika njiani, kama wasichana wanapata changamoto kubwa sana katika njiani, wanasumbuliwa na vijana bodaboda, watakuwa wanaamka kwa saa ile ambayo inafaa na wanafika shuleni mapema.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na walimu wa shule hiyo ambao wamesema kwa wanafunzi wengi hutembea kilomita kadhaa kuhudhuria masomo, huku wengi wakichelewa na kupoteza muda, hali ambayo inaathiri elimu na matokeo ya shule.
Poverty index level is very high. They rely on farming, which is not commercial, and therefore most of them cannot raise even food to put on table. For boys, they have equal challenges because the distances are the same irrespective of the gender. So the fact that you have included a boy child, to us, it's very beneficial.
We get students from very far, and coming to school has been a challenge. Our remedial classes begin as early as 7, and you find that some of the students will arrive as late as 7:30.
Hata hivyo, ni afueni kwa wanafunzi katika shule hiyo hasa wa kike baada ya kupokea ufadhili wa baiskeli kutoka kwa shirika la Grow Against Poverty Kenya, huku mkurugenzi wa shirika hilo Helen Mukanda akifichua kwa imegharimu shilingi milioni 1 mbali na kunufaisha wanafunzi 470 kufikia sasa kote katika kaunti hiyo.
What motivated me to support students is the long distances that children cover, especially girls. They get into temptations, they hike lifts from boda boda, and eventually they get into early marriages. We have seen the discipline of students improve. For example, students do not stay on the road for long, and also academic scores have gone up. In some schools, the enrollment is even doubling up, and I can only hope that by the close of next year, we will have given out more than 1,000 bicycles because we are in partnership with the World Bicycles Relief.
Baadhi ya wanafunzi walionufaika pamoja na wenzao katika shule hiyo hawakuficha furaha yao.
I'm very happy that I've been able to get a bicycle. Indeed, I come from far. I thank Madam Helen for this golden opportunity, and I pray that she can be able to help other people like me who come from far.
Most of them are crossing rivers, so sometimes the rain might have rained a lot, so the water might be have flooded the river. So this bicycle are going to help them.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na asante Robert Malala kutuarifu.